Kuna jezi ambazo ukivaa lazima uvae barakoa. Fred Vunjabei inabidi ajifunze kupitia hili. Kufanya kosa sio kosa. Je, sawa jezi imevuja ni kali? Kuna jezi ambazo ukivaa lazima uvae barakoa kwa sababu zina mikusanyiko mingi sana ya watu. Fred Vunjabei inabidi ajifunze kupitia hili. Kufanya kosa sio kosa. Sasa jezi za Simba ukivaa unaoa bila kutamani. Wapinzani watazivaa hata gizani tu, ila watazivaa jezi za Simba za msimu huu. Kwa hiyo kuvuja kwa jezi isiwe story. Je, sawa jezi imevuja ni kali? Naomba utembee kutoka hapa kama umefanya research. Mimi nimefanya research. Juzi nimepata nafasi ya kutembea Buguruni. Nimetembea ile Buguruni mwanzo mpaka mwisho, sijaona jezi yoyote ile ya Vibwengo FC aka Mama J FC. Sijaona. Alafu unaniambia eti jezi inauzwa kwa thamani. Hii amedhamiria, na tunaomba pia wajifunze kupitia kwetu. Jezi zetu ukivaa unaweza ukapata unajikuta tu unapata unaongezeko wa hewa ya oxygen inaongezeka. Sio jezi ambao wameuweka. Sasa jezi na mtu mpaka mjamzito. Kwa hiyo jezi rafiki yangu, twendeni kwa Fred Vunjabei tukanunue jezi ambayo ukivaa barabarani hata usipanda kwenye daladala usilipe nauli. Wewe mwambie mimi shabiki wa Simba nimevaa uzi wa Simba huu hapa. Unapenya. Sasa unavaa jezi rafiki yangu ina barabara mitaa Tandale, Buguruni, sijui Vingunguti nini sasa. Barabara jezi na barabara za mitaa. Na wakitaka kama wanabisha waambie waje kwangu, mimi nitawaonyesha jezi ipi ambayo ina barabara za mitaa. Ila wakibisha tena zaidi kwamba jezi zao hazina vibwengo, waambie waje kwangu, nitawaonyesha ile jezi ukivaa usiku ukizima taa unatishika mwenyewe. Asanteni. Tukutane kwa Fred Vunjabei.